Ni mama nitakuja rekebisha. Natarekebisha na kazi ya wizi.
Lakini mjomba, maneno nasikia mimi sijayapenda kabisa.
Maneno gani tena mjomba?
Hizi shughuli unazozifanya ninavyosikia mtaani sio vizuri bana. Tabia gani unaofanya mtu mzima?
Ni tabia gani mjomba, na ni kazi kama kazi zingine?
Kazi gani? UWIZI ni kazi? Hakuna kazi nyingine za kufanya.
Wizi si kazi. Ah, angalia wizi ni kazi bana. Yule paka sasa hivi tutataka kutafuta certificate sasa ya wizi.
Kazi mwanangu, kazi za UWIZI kazi gani ndugu yangu? Watu wadanganyana.
Ah, mjomba.
Ukija ukifa hapo utalaumu nani?
Mjomba bana, wewe wala nini hapa ndani ya nyumba?
Kula kwani riziki yatulwa na Mungu, mambo ya wizi kazi gani?
Asina mpaka tukaibe kwa sababu lazima wizi upo na
Kazi zipo tele, mbona watu mitaani wanafanya kazi ya?
wacha wafanye, sio certificate.
Mjomba unatupoteza. Alafu kinachoniuma zaidi mpaka ndugu yangu mdogo na katika masuala ya wizi.
Ah, hiyo lazima ni mwashauri wa wizi.
Hatukulelewa hivyo sisi, unatupoteza mjomba.
Ah, na mtakula wizi na mtalelewa wizi. Nikiondoka lazima.
Hapana bana, huwezi kufanya hivyo na huwezi kumpoteza ndugu yangu mimi nikiwa naangalia.
Hakuna mjomba. Mjomba.
Hapana, sijapenda mjomba bana.
Wewe mjomba. Mjomba.
Sipendi kabisa mimi.
Wacha kuwa mlemavu kama mlemavu mwingine hapa mjomba wewe. Hebu twende zetu bwana.
Ha? Kwa mimi niko huko nasikia fujo, kuna nini mjomba?
Twende zetu. Acha kwambia ati sema ati tuache kazi ya wizi. Mjomba utakula nini?
Kazi gani mnazofanya hizi ndugu yangu, huyo akupoteza huyo.
Mjomba.
Malezi gani haya?
Ah, mjomba.
Tulifundishwa hivi sisi.
Haya ni matukio tunayataisha.
Ni mjomba, wizi ni kazi kama kazi zingine. Sasa hivi mjomba mwanzo na certificate atakupatia sasa hivi.
Ha.
Eh, degree.
Twala nini kwanza hapa nyumbani?
Si ndio? Degree sasa.
Twala nini?
Kakangu pia shikana na huyu.
Ah, hiyo ashikana mjomba.
Twala nini bana?
Ashikana mjomba.
Matukio.
Nini mama yenu ameacha nini? Ameacha mimi na nawalea na wizi. Wizi ni kazi kama kazi zingine.
Na ndo kazi. Mjomba, uko right.
Eh.
Ipo siku yenu, ipo siku yenu. Ndugu yangu nakwambia ipo siku yenu.
Ah, maneno hata kwenye kanga iko.
Kilimramba kitambo ndo maana mpotea huyo.
Nakwambia maneno wakati iko siku yako na watu wanaishi hivyo hivyo. Hiyo maana hiyo mjomba.
Hmm?
Twende na siku tunakula mchele.
Ngoja tukatafute riski, tunatafuta riski.
Alafu huyu wewe huyu kesho tunatoka naye ataenda piga kibarua huyu.
Weka hapo bana. Eh. Utapiga kibarua inapostahili.
Atapiga kibarua, atapiga kibarua. Wala mchezo.
Ndugu yangu nakwambia ipo siku yako.
Twende mjomba.
Za mwizi 40 utakuja shikwa siku moja.
Twende mjomba.
Lazima umachue, machua hizi ndo kazi.
Kitakuramba.
Mjomba twende, achana naye bwana. Ile siku nilikuwa kwa ile ndugu yako kwa nini ile? Popu ile. Ile amenua tu mwanji sikia ni mkubwa sana. Wewe kwambiaje?
Ah. Sasa jua pale tatizo, ona vile tumetoka pale. Mimi nilikuwa ndani nilikuwa nasikia kila kitu.
Eh.
Lakini sasa mimi nikasema sifunguze mdomo sababu mjomba ndo kila kitu, afa sasa yeye ni mdogo tu kwako sana. Yajua nini, hawezi jua kitu kushinda bana.
Mimi ndio nakufundisha. Wewe sikiza yangu, yake achana naye. Yeye bana mimi ndio najua kitambo. Yeye jua hajaliona kitambo.
Ah.
Yeye mimi ndio nimeona jua kitambo. Eh, nimeona jua kitambo.
Hii akili yake hii. Hii akili yake ina upungufu.
Ana mambo ya kizeezee. Mara ushauri, mambo ushauri imepitwa na wakati bana. Sasa hii mambo digital. Sasa sikia mjomba.
Atapotea. Wajua siku zote lazima ufuate mambo ya kisasa yanavyokwenda, sio?
Eh.
Si kujifanya binafsi binafsi, ria huruma ria huruma, utajikuta muumia.
Mwanzo mwambie sana ile sasa kuja sasa kuja nitaita ushauri na jambomoa. Ankol na jambomoa yule ni mdo.
Najua na roho chafu.
Ah, mimi na jambomoa ankol alafu mjomba ile simu nilichukulia vizuri sana.
Eh.
Ile sasa ndo kazi mimi hufanyaga.
Mimi nilikuwa mimi eh?
Na kitu.
Eh? Uli eh? Ulivyoniambia ngoja ona mimi ulivyoniambia, mimi ulivyoniambia mkulie timing.
Mimi nakwambia mjomba. Eh.
Mimi nikasema mambo madogo. Akula timing kitu kidogo tu umeona.
Unajua mimi kwa nimekula rada tu.
Eh?
Ah, tunacheki hivi unajua mjomba. Alafu nilikuwa nangoja tu akushike.
Eh? Upanga.
Ah, sasa hivi mjomba.
Eh, bwana uongo mwingi.
Lakini mwambie yule mdogo wako, ukifika ujumbe umpelekee ujumbe.
Eh?
Sipendi kuletwa kikao, ushauri safi.
Ah.
Alafu kuna zile nguo pale.
Mhm.
Leo tuenda kwa zile nguo pale kwa mjumbe.
Ah, kwa mjumbe tena.
Ah, sasa kama tuiba kwa polisi kwa mjumbe, mjumbe na polisi nani mkubwa?
Wewe uniponze mjomba.
Yule pale kusikia tukaenda kwa SS. Nakumbuka ile siku. Alafu tuambie mjumbe, twende zetu mjumba.
Ka? Kisturambe lakini.
Ah, hakuna.
Haya.
Mjumbe, yalionileta hapa nafikiri wafahamu. Ama pengine ushayasikia huko mitaani, maana ni mambo ambayo yanajulikana na yametangaa. Mimi swala langu la mjomba wangu na ndugu yangu mdogo, nafikiri ushapata habari zao. Wanatatiza sana hapa mtaani na masuala yao, kesi zao za UWIZI kila siku. Siku hizi wamekuwa ni watu ambao hakuna kazi nyingine wanaofanya isipokuwa UWIZI. Wao na UWIZI, UWIZI na wao. Imefikia kipindi mpaka sasa nyumbani wanakuja sema kwamba mimi wananilea kwa UWIZI. Chakula ninachokula ni cha UWIZI. Ilhali mimi wanijua mimi nafanya kazi. Ndugu yangu mdogo pale alipofikia saa hizi shule ameacha, amefuata mjomba wake kazi ya UWIZI. Ama swala amenikera sana, amenichosha kupitiliza mpaka sasa. Nilikuwa naomba msaada wako mjomba. Mimi nimechoka.
Sawa kijana.
Sasa basi, swala lako nimelisikia kijana, na mimi kama mjumbe wa hii sehemu nimesimama kidete kupigania haki za mtu, hususan swala la wizi. Kwa hivyo taarifa ulionielezea ni taarifa nzito na nitaishughulikia mimi kama mjumbe wa sehemu hii. Hadija, hebu niletee maji. Kwa hivyo sawa kijana, nitalishughulikia.
Hadi
Na mimi kwanza, umefanya busara kabisa. Lau vijana wote hapa mtaani wangekuwa na desturi kama yako, bila shaka wizi tungemaliza. Lakini wakae wakijua siku za mwizi ni 40. Sawa kijana? Kwa hivyo nenda na mimi nitalishughulikia. Nitakuita wakati nikishakaa na mjumbe wangu, kijana wangu atakuletea ripoti. Sasa kijana.
Sawa sawa, shukran.
Sawa kijana wangu.
kweli mume wangu, hilo ndo la kufanya, maanake hapa mtaani saa hii kunaharibika. Afadhali uangalie haya mambo ili tupate kumwokoa huyu kijana, sababu huyu mjomba ndio mbaya kabisa. Huyu ndio akutaka kushikwa, aelezewe, awekwe chini, aelezewe ili hawa wadogo wafate njia zake, sio yeye ndo awe yeye ndo ataharibu hawa wadogo wamfate yeye
Na inaonekana pia si huyu ndugu yake aliye naye mjombake peke yake, ina maana ana grupu huyu, kwa sababu visa vya wizi tumevisikia sana.
kabisa sana. Hata juzi hapo sipashikwa mtu koo hapo.
Amenitishia hata mimi, kuja akanitishia, kuja akanitishia.
Nakwambia huyu ni sasa kumchukulia hatua kali, akome au azidi. Mwizi! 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 Hao!
Kumbe ni hawa. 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 Hawa wametusumbua sana.
Wamepatikana leo.
Hawa wametusumbua sana.
Wamepatikana.
Hawa wametusumbua sana.
Mtu na mjomba
Jomba.
Basi mwanangu.
Wacheni, wacheni, wacheni. Haya si ndio nilikuwa mashtaka juzi haya? Tena wankosa hata aibu, wankujaiba mpaka katika mtaa wangu wenyewe.
Wampatikana.
Haya, wacheni, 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 wacheni. Wacheni.
Tena mtu na mjombake.
Wacheni.
Kwani
Wamezoea hawa.
Kijana.
Ametusumbua huyu kijiji hichi, ametusumbua huyu.
Mzee, mbona watuaibisha mzee? Mke wangu. Haya maneno si tunaitwa juzi pale.
ndio haya, mimi pia nashangaa leo.
Tena wamekosa hata haya, wanakuja nibia mimi mtaani kwangu. Hii kweli ni sawa mzee?
Huyu angetolewa hata haya macho
Kijana mdogo
Mwataka
kabisa huyu,
kama huyu, wizi ni wa nini?
kuuawa bure bure kwa tamaa za kijinga.
ili haya mambo yakatike.
Ana nguvu za kufanya kazi eh?
Kwa nini?
Huyu ana nguvu za kufanya kazi, aiba nini huyu eh?
Hapana bwana, hii ni aibu.
Hawa hawafai kusamehewa hawa.
Hakuna.
Hawa hawafai hawa. Huyu mtoto mdogo huyu.
Wasamee mama, wasamee. Basi, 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 wacheni basi.
Basi wacheni, wacheni.
Sameheni. Samehe mzee.
Hatarudia tena, sameheni ndugu zangu jamani.
Kweli kweli waliosema za mwizi ni 40.
Lakini namna hii haifai bwana. Wewe ni mzee, kwa nini kufundisha vijana kazi ya wizi?
Wahenga walisema za mwizi ni 40, kweli zipo za 40.
Za mwizi ni 40, na pia vile vile asiyesikia la mama yake atafunzwa na
Nikwambia ndugu yangu, nikwambia mambo haya
Sameni,
ulimwengu.
unisikii.
sameni, sameni.
Namna gani bwana? Juzi naletewa ripoti hapa. Tena mmekosa haya mtaani kwangu hapa mwajaniibia.
Sina meno.
Tena na mchana.
Namna gani bwana?
Nini wewe? Nini?
Sameheni.